And just following
So guys, wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Yaani kuna story ambayo mtu anaweza akaiongea hivi kwa mazishi ya buda yake, baba yake mzazi aliyemzaa, yale maneno anayoongea mpaka unaanza kujiuliza, huyu ni babake mzazi ama huyu amefanya kualikwa aje aongee hii speech hapa? Hebu msikize huyu jamaa kabla haja hebu tuanze kuchambua yale maneno ambayo aliongea. Kama hapo kuna mahali amesema kwamba hii sanduku ama hili sanduku ambalo babangu amezikwa nalo ama hili sanduku ambalo babangu amewekewa pale ndani ni sanduku ambalo lina mbao ambazo zile mbao zimegharimu kama 6,800 peke yake, na wakati babangu mimi alikuwa milionea, lakini ni mtu ambaye alikuwa hataki vitu vikubwa kabisa. Ndio maana mpaka saa hii tumeamua ya kwamba kesho tutamzika na tutafanya kumfinika sanda na hata ziko na sanduku. So watu walikuwa wanajiuliza huyu babake alikuwa ni Muislamu? Kwa sababu Waislamu ndio tuna hiyo dini ya kwamba ama tuna hiyo sheria ya kwamba sisi hatuzikani na masanduku. Lakini akasema wazi kabisa ya kwamba watu wanajiuliza kwenye mitandao, huenda baba wangu akawa ni Muislamu ama ni Mkristo, lakini babangu mimi ni Mkristo, lakini ni mtu ambaye alikuwa hapendi mambo makubwa. So hiyo mambo ya kuzikana mamilioni milioni, hiyo mambo hiyo, ni babangu hakuwa yataka vitu kama hivyo. So yani ile speech ambayo ameitoa
Hard for me strength. Nahitaji kulima hii Al-Shabaab kabisa, nahitaji kulima hii bandits kabisa, which is what he was doing in the line of duty when he went down. And I want to tell even the bandits or Al-Shabaab who are celebrating, mtu mwenye alikuwa analima lima kila wakati, muongeze click. Watu ya SF, mukipewa mission ya kwenda kulima adui, maliza kabisa, na ukifanya skirmish confirm, waongeze tatu za kichwa. That's how he would have wanted it. He wanted to die, in fact, fighting one of these enemies. And so musikubali kuogopa Al-Shabaab. Kama mdosi wenyu hako anaogopa adui, basi mnaogopa nini? Si yeye amelala hapa na sisi wote tutalala hapa. Usipende maisha yako yote sana, na iko kitu moja kubwa kushinda wewe, Mwenyezi Mungu na nchi yetu ya Kenya. Lima Al-Shabaab, lima, musiangushe click, muongeze, muongeze, muongeze. Watu ya Boni, endeleeni kuongeza click kabisa because
Unasikia hapo jamaa anakuambia nini? Anakuambia vita vitaendelea hata kama babangu amefariki, vita vitaendelea. Piga hao watu, ua kabisa hao watu, omba Mungu, shika silaha, piga. Yani mtu anakuambia tu, yani live na yuko na nguvu kuongea mbele. Hey. Wallahi ule msemo ambao amesema mtoto wa nyoka ni nyoka, leo nimeuamini kabisa. Huyu jamaa ako na strength ambayo unajua wazi kabisa huyu mtu ili ni bonga moja la jeshi. Yaani hata ile wasiwasi ama ule uoga uoga wa kuwa nao kwa sababu ni wakati wa mazishi, yeye hana, anaongea tu ile courage kabisa. Na hata hiyo story ya kwamba watu wanasema sijui babake amekuwa assassinated, sijui babake ameuliwa na rais, sijui babake ameuliwa na serikali, ye kwa kichwa hakuna hiyo. Jua babake alikufa kwa sababu ya crash ya ndege na maisha inasonga, na sheria alitoa ni kwamba babake alitoa sheria kwamba hawa watu wote ambao wanasumbua Malshababu, mabandits wote wa huko Rift Valley nini na nini, alikuwa hataki kuonana nao. Yeye alikuwa anataka kuwachafua chafua wote, wapige pige wote. Na hivyo basi alikuwa analazimisha watu kwamba wafikirie, ama watu alikuwa yaambia kama ni wale mwanajeshi ambao wako sahihi kwenye vita wasicheke na hawa watu kwa sababu sio watu wazuri. Yaani mi nimependa vile ambavyo alikuwa anaongelea speech yake. Kikweli ni kitu cha kuigwa, ni kitu cha kuigwa japo si rahisi, si rahisi. Baba yako mzazi wa kutoke, alafu unakuwa na courage kama hiyo kuongea mbele ya watu, wallahi si rahisi. It's not an easy kabisa kabisa, tusidanganyane. I have not been in that situation na siombi, lakini guys,
Watu ya vitambi, fuateni mwenendo ya general. Si unaona ametoshea kwa sanduku vizuri, hawajafinya finya, atoshe vizuri. And hard for me strength. Nahitaji kulima hii Al-Shabaab kabisa, nahitaji kulima hii bandits kabisa, which is what he was doing in the line of duty when he went down. And I want to tell even the bandits or Al-Shabaab who are celebrating, mtu mwenye alikuwa analima lima kila wakati, muongeze click. Watu ya SF, mukipewa mission ya kwenda kulima adui, maliza kabisa, na ukifanya skirmish confirm, ongeze tatu za kichwa. That's how he would have wanted it. He wanted to die, in fact, fighting one of these enemies. And so musikubali kuogopa Al-Shabaab. Kama mdosi wenyu hako anaogopa adui, Basi mnaogopa nini? Si yeye amelala hapa na sisi wote tutalala hapa. Usipende maisha yako yote sana, na iko kitu moja kubwa kushinda wewe, Mwenyezi Mungu na nchi yetu ya Kenya. Lima World Cup, lima, musiangushe click, muongeze, muongeze, muongeze. Watu ya Boni, endeleeni kuongeza click kabisa, because his ultimate dream was to have a fully peaceful Kenya. Hii mambo ya watu kugonga gonga, hitting civilians left, right and center, he had told me many times, General Karangi started that on that side, I will finish it. He may not be the one to finish it, but all of you now have a responsibility. Musiangushe hiyo click, wekeni juu. And he always used to say, kazana, weka kazi mbele na Mungu mbele. Na ulime adui kabisa, lima adui. Atakufanyia nini? Utakuja hapa, we'll celebrate you, but Kenyans will remain safe. Those tears of the women in Baringo and their children and the people who are displaced, they won't go in vain. Hata sasa wenye wako deployed huko, wenye walichukua mili zao kwa ndege, don't despair, bwana. Kazi inaendelea. He's gone, amri bado iko. Since ametoa amri, hiyo mahali lazima ifagiliwe kabisa, na hivyo ndio itakuwa. That was point number 2 and 3. I'll talk about his family briefly. He really loved his wife, and he loved us also as a family, and he did everything for us. Anything he was ready to sacrifice for us. He believed in us completely. And his wife, I know he kept on telling me, "Unajua nikienda sasa wewe ndio utachunga mama. And mom, I will take that job seriously na nitakuchunga to the best of my ability." Lastly, if you knew General, he loved reading, he loved playing golf. I know his golf buddies really miss him. And he said in an interview when Excellency appointed him was the last time he played. And just when we were talking on Saturday, I told him, "Sasa ukiretire itakuwa aje?" And he told me, "I look forward to going back to golf." But his primary consideration always was this great nation of Kenya. He loved it, and in his death, he wishes that Kenya will remain totally secure, free from external influence, and any Kenyan, be it from Baringo, Chemolingot, Lamu, Mandera, Wajir, any corner of this country, he wanted them to be safe. A child to go to school, get an education, pursue their dreams, and he died doing that. And there is no greater death for him. He loved, besides his golf, reading. I believe we as a family genuinely believe General had more than 24 hours in a day. Because in a day, Tuesdays and Fridays, in fact, we are normally here. This Tuesday, we were here doing the Defense Forces physical readiness test. He said, "If I'm the general, I have to show that this test is possible." And ironically, he did, I think, the most press-ups of everyone here. Not the most press-ups, but the most push-ups. We did push-ups. He did 80 of them at his age, over 60. He did press-ups, I think about 50, and he ran 3.2 kilometers in about 19 minutes, which is absolutely phenomenal for his age. So pia nyinyi muko huko juu, watu ya vitambi, fuateni mwenendo ya General. Si unaona ametoshea kwa sanduku vizuri, hawajafinya finya atoshe vizuri. And so, lastly, as I finish, the most important lesson. Should you disregard his love for God and what God can do to you in your life and the battles he can help you win? Should you disregard everything? I can tell you something. Ukiwa na mkono gamu, hautaipata baraka. Even when God wants to give you money and resources, you need to open your hands. You need to empty your pockets. Patiana. General, if you're here, umuulize, "Hiyo saa umevaa hapo, nipatie," anakupatia. "General, nimekwama hapa, nisaidie." He will give you. He was so generous, and as a result of that, as a family, we have never lacked. Just try. Test your faith. Test your faith. Start. Mwenye anakuombanga pesa, hata umechoka naye aje, give him, forget about it. Najua hapa he told me the amount of debt ordered to him, and I enjoyed him. If you ever die, kwa mazishi yako nitaenda nianze kuchukua hizo madeni yangu ndio at least nijenge mambo ya nyumba mahali. But akasema hapana, hiyo ni sadaka nimepatia Mungu. And so Generosity. Just test your faith. Hiyo wacheni kushikilia vitu kwa mfuko. Fungua mkono, God will bless you. We will miss him. He was a great, great, simple man, and we love him. And to the entire KDF fraternity, poleni sana, we stand with you. And especially for the people who perished with him. We in fact were running with that whole group here on Tuesday. And Tuesdays and Friday were his days. If I can ask, kwa makambi zenyu, chukueni hiyo fitness serious, mkuwe mnakimbia kimbia, so that at least you can take the physique and also better your own health. Asante sana, and God bless all of you.
Thank you very much, Joel, for such a rich tribute to your dad, General Francis Omondi.